Raia wa Somalia wanaendelea kuingia nchini kutoka nchini mwao kufuatia janga la njaa lililokumba upembe wa Afrika, hasa nchi ya Somalia. Njiani ni watu wanaoelekea katika kambi ya Ifo huko Dadaab walionekana wakiwa wachovu, wake kwa waume pamoja na watoto ambao wamekuwa wakitembea kwa siku kadhaa kufika katika kambi ya Ifo. Na kwa wale walioshindwa kutembea hawakuachwa nyuma, jamaa zao walibuni mbinu za kuhakikisha wanawasili katika kituo hiki maalum wanakotazamia kupata msaada wa chakula. Wengi wamepoteza maisha, hasa watoto na wazee.
Pia wengine wanasema wameacha watoto nyuma wakiwa wameshinda kutembea. Nimeshuhudia kuwa mwingine anasema nimezika mtoto hapo chini ya mti.
Baada ya kupokewa katika kambi hii, zoezi la usajili linafanyika huku waathiriwa hao wakiendeleza shughuli za ujenzi wa makazi yao. Hata hivyo, huku misafara hiyo ikiendelea kuingia nchini, hatimaye misaada ya vyakula imeanza kuwafikia kutoka kwa wafadhili mbalimbali.
We have come up with a 40-foot truck. We are carrying foodstuff for 6,500 people. Each package contains 5 kilograms, of which we have wheat flour, we have beans, we have salt, cooking fat, and of course rice.
Lakini huku misaada hii ikiendelea kuingia, hali ni mbaya katika kambi ya pili ya Ifo, hasa ikizingatiwa usafi na kupelekea madaktari kuanzisha kampeni ya chanjo na matibabu kwa zaidi ya watoto 2500 na wagonjwa mbalimbali.
Our target actually on this camp on Ifo is like 2,000, 2,500 kids. We consider that the population of Ifo 3 will be at the end of the week like 10,000 refugees.
Aidha, tatizo la miundo misingi mibovu limechangia kukwama kwa usafiri wa misaada, jambo linalohatarisha maisha. Malori haya yaliyokuwa yakielekea Dadaab kutoka bandari ya Mombasa yamekwama baada ya vyuma vyake kuvunjwa na barabara mbovu.
Kweli hapa magari naumia, watu naumia njaa, magari inakwama karibu magari kila siku hapa inaangusha magari, na serikali haiangalii mambo hii barabara hii.
Ali Manzu, KTN Leo.